Mambo vipi? Bado sijasikia. Arusha mambo vipi? Huku mambo vipi? Salamu alaikum. Bwana asifiwe. Asante sana. Nina imani shughuli yetu itaenda.
Unaletewa nyingine rafiki yangu. Uchawi umeanza hapa.
Uchawi umeanza lini? Nina imani shughuli yetu itaenda vizuri kwa sababu kwanza nimesikia maneno mazuri kutoka kwa viongozi wa dini. Naomba tuwapigie makofi viongozi wote wa dini. Namaanisha dini zote. Kuna dini zote, lakini pia vijana sasa hivi inatakiwa wote tuwasikilize sana viongozi wa dini, manake ujana wetu umeingiliwa na mambo mengi sana. Wazazi zamani walikuwa wanajua mtoto wa kike ndio hasara kwenye jamii, lakini sasa hivi watoto wa kiume wako kwenye hatari kubwa sana. Uongo uongo? Matendo yote mabaya yanafanywa na watoto wa kiume. Watoto wa kike ndio wameonekana msaada kwenye jamii. Kutokana na watoto wa kiume tumepoteza direction. Mtoto wa kiume anafuga ndevu, baba anafuga ndevu, mjomba anafuga ndevu, nani mkubwa? Hajulikani. Lakini ndugu zangu Arusha, mimi nimefurahi sana kuja Arusha kwa sababu kwanza nilisoma hapa miaka 4. Arusha napajua vizuri, lakini kubwa zaidi viongozi wa sasa hivi Arusha ni kama wazazi wangu. Naomba makofi mengi sana kwa mkuu wa mkoa John Mongella. Hiki kitu sijawahi kumwambia mtu, lakini leo nitasema. John Mongella alipokuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, ndio mtu pekee aliniambia uchukue kadi ya CCM na yeye ndo alinikabidhi. Naomba makofi mengi sana. Lakini ukitoa Mheshimiwa John Mongella, pia tuna DC mpya anaitwa Mtanda. Mheshimiwa Mtanda ana udhuru. Huyu pia ni kaka yetu katika jamii, lakini pia ni watu ambao tunawaona wanatuongoza vizuri. Mwisho wa siku ningependa kuwaasa vijana wenzangu tuchanje, kwa sababu dunia inapokwenda teknolojia ndio inatuongoza sisi. Ukiachwa na teknolojia ndio umeachwa, teknolojia haiwezi kukufuata. Kama unakumbuka sisi tulianza kuchekesha kabla ya Instagram. Sasa hivi Instagram imekuja na sisi imetukuta. Kwa hiyo teknolojia inapokuja lazima uende nayo sambamba, ukibaki nyuma umekwisha. Kama hapo unaona zamani rais wetu wa kwanza hayati Julius Kambarage Nyerere ilikuwa akihutubia anaenda Radio Tanzania Pugu Road, na kule anarekodiwa na tape. Lakini hapa unaona kuna kamera zaidi ya 60, na hizi kamera zinafanya hata maisha yangu pia yawe mafupi, kwa sababu kila kamera inanimulika mimi. Hiyo ni teknolojia, na kuna kamera itanitoa mimi mweupe, itanitoa mwekundu, itanitoa blue, lakini zote ni kamera. Nashukuru tunao TBC. Naomba makofi mengi sana kwa TBC. Hii ni television ya taifa ambayo yenyewe imeamua kwenda sambamba na matukio yote, lakini pia kuna nani? Kuna TVE. TV pia iko live huko nyumbani, wewe ulikuwepo, jua kabisa leo tupo hapa Arusha. Mpango harakishi ni shirikishi kwa jamii awamu ya pili. Jamani, kuhamasisha njia za kujikinga na COVID. Tuchanje. Mimi nimechanja, lakini pia nakuasa nayo uchanje, familia yangu pia imechanja. Hivi mpaka viongozi wetu wamekuja, mpaka viongozi wa dini wamekuja, wanatuhamasisha tuwe salama. Mimi ningependa kushukuru sana Taji Liundi kwa kunikaribisha, lakini pia meza kuu nawashukuru sana. Tupo pamoja Arusha. Nilisoma Mringa Ngaramtoni, nilikuwa nakuja mjini kwa mguu. Ukitoka Ngaramtoni unapita kibao cha shule, unapita kwa Idi, unapita pale wapi Raskazoni, unaingia msikiti wa Farijala, unakuja 777. Nimetembea Arusha nzima. Arusha imemaliza viatu vyangu karibuni pea 10 kwa kutembea tu. Na nashukuru shule tuko tunaambiwa find the value of x. Hapa mwalimu wangu hesabu kama yupo, naomba niambie value of x iko wapi x sasa? Jamani, tunasoma elimu ya darasani, lakini pia kuna elimu ya maisha. Ndio maana unamkuta mtu ana degree 3 anatapeliwa na darasa la 7. Juzi tunatoka Mwanza, tuko kwenye ndege, kuna jamaa ana degree 2 ameuziwa mawingu, anaambiwa unaona shamba langu la pamba hivi. Anayemuuzia ni mtu tu darasa la 7. Jamaa pale pale kwenye ndege katoa advance. Kauziwa milioni 4 shamba la pamba. Mkipanda ndege si mnaona mawingu? Lile shamba la pamba. Haya ndio maisha yalivyo. Wewe ukijua hili mwenzako anajua hili. Na ukiwekwa kwenye DP usione ndo kama unapendwa. Hata picha ya panya yuko kwenye kopo la sumu. Panya anapendwa. Jamani, nashukuru sana Taji Liundi.